Okay, kwa majina ninaitwa Joyce Kariuki, mamake Badimalo, ambaye kwa sasa ni mtoto wangu namjua kama Steve. Badimalo ni jina ambalo alipatiwa kule tu mtaani, hata sijalizoea kumuita. Okay, jana tulipatanishwa na Brighton na ningependa kumshukuru sana kwa kuwa amekuwa akijitolea kwa hali na mali kuona kwamba familia yangu imeweza kurudiana. Pia tulikuwa na Shanice, ningependa kumshukuru sana kwa kuwa alikubali huo mwito, akaja tukawa na mazungumzo ya hapa na pale. Kwa bahati mbaya au mzuri, sijui nisemeje, kwa kuwa yale niliyaona jana, in fact nilifanya tu kuvumilia kama mwanamke. Shanice alikuwa mke wa kijana yangu, lakini sikumpenda. Sikuwahi mpenda kabisa kwa sababu ya tabia zake na mienendo. Alikuwa mtu wa kupenda hapa na pale. So sikumpenda na sikuwahi kutaka anikaribie kabisa. Nilikuwa na shida na kijana yangu kwa sababu ya Shanice. Shanice walipochukuana na kijana yangu, Mungu wangu, alipoteza mali ya kijana yangu. Hiyo miaka yote walikuwa wameketi na kijana yangu. Sasa hivi hakuna kitu ako nayo hata moja. Amekuwa maskini hohehahe, hana chochote. Leo hii tunaongea hata nyumba hana. Mtoto wangu ni mgonjwa, simuelewi, sijui aliingizwa kwa devil worshiping au aliingizwa, bado sijafahamukiwa kabisa. Lakini kwa sababu naendelea na kuomba, naona maombi yanafanya kazi, yanatenda. Kwa kuwa kama si maombi na nguvu zenu ambazo mmejitolea pia na nyinyi kuomba, singekuwa mahali nilipo. Jana aliniudhi. Jana alivuka mpaka. Sijawahi kuona msichana mdogo ana tabia kama hizi za Shanice. Shanice anatembea na kijana yangu na huku, yani ameamua kula, sijui niseme ni wale wanaambiwa wanakula kuku na vifaranga au ni kuku na jogoo au sijui hata nitaiweka vipi. Shanice mahali ni tutakuta, yani ni milima tu ndio haikutani. Mahali tutakutana na wewe Shanice, utajua kwa nini kuku hakumea meno. Kwa sababu nitakusiaga mpaka uelewe kuwaheshimu watoto wa watu, kuwaheshimu wanaume wa wenyewe. Utawezaje kumkumbatia mume wangu nikiwa hapo? Surely ilionekana wapi? Ilisikika wapi? Kwa kweli dunia imeisha. Dunia imeisha. Hawa watoto wa wakati huu wanastahili kuombewa sana. Wataangusha familia nyingi na pia wataangusha watoto wa wale watoto wengine. Mambo yale wanafanya kabisa yamekataana na ulimwengu wa kisasa. Kwa kuwa sisi wote ni Wakristo na tunamuomba Mungu. Ni vile tu kidogo sijui ni kuteleza ama ni nini wanaingililia mambo ya ulimwengu. Lakini tutakataana nayo na tutazidi kuomba. Naomba mnikumbuke tu katika maombi.
Kwa kuwa hakuna jambo lingine, ni maombi tu. Hiyo tu ndio silaha ya mambo kama haya ambayo yanaendelea na kutendeka. Mimi nitaendelea kusimama tu na huo mwongozo, na ninajua hii vita nitaipigana, nitaipigana na ninajua nitaweza. Leo hii kwa kweli sielewani na mume wangu, na haya yote ni Shanice. Amenitenganisha kabisa. Na hata jana niliamua tu nimwachie, nione mahali watafikishana na huyu mwanamume. Aliona tu vizuri aingililie maisha ya wazee. Ni sawa, maybe mambo yale ambayo wanayoyapitia hata yeye, kwa kuwa aliingia kwa dini ya kishetani, labda inamtuma mahali pale, lakini itashindwa. Itashindwa katika jina la Yesu Kristo. Mniweke tu kwa maombi. Hakuna lingine ninahitaji kutoka kwenu. Na nitashukuru sana wakati nyumba yangu itaweza kurudiana na tukae pamoja kama familia.